Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Kristo, tunakaribisha katika televisheni yetu ya Mvua za Baraka katika mwendelezo wa vipindi vyetu wa neno la siku. Naitwa Dr. Makunga, mzee wa kanisa hapa Deeper Life. Leo nipo kuwaletea somo lenye kichwa cha habari, chipukizi la haki. Nasoma katika kitabu cha Nabii Yeremia sura 23 mstari 5. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Tunapotafakari unabii huu wa Yeremia, tunakuja kufahamu kuwa huu unabii unamhusu Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyotabiriwa na manabii wengine wa Agano la Kale kuhusu ujio wa Masihi ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu. Kristo Masihi hapa anatambulishwa kama chipukizi la haki. Neno hili chipukizi linaweza kutafsiriwa kama kianzilishi, kitu kinachochipuka. Hivyo Kristo ni mwanzilishi wa haki, Kristo ni chipuko la haki. Lengo kuu la Mungu Baba kumleta Kristo aliyezaliwa kwenye ukoo wa Daudi ni kuwaletea wanadamu wokovu, ukombozi, kuwatoa walimwengu kutoka kwenye maisha ya dhambi na kuwaleta kwenye maisha ya haki. Nasoma kwenye Injili ya Yohana sura ya 3 mstari 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Na hiyo ndiyo dhana kuu ya wokovu. Kupitia kifo chake pale Calvary, Kristo ametuletea wokovu na ukombozi. Tutoke kwenye maisha ya uovu ili tuishi maisha ya haki na utauwa. Hiyo ndiyo neema ya kwamba pale ambapo tu dhambi tunapoipokea Injili ya toba na kumwamini Kristo na kafara yake aliyoitoa pale Calvary kwa kifo cha msalaba, tunapata msamaha wa dhambi zote tulizokwisha wahi kuzitenda na tunahesabiwa haki bure. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 na 24, neno la Mungu linasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Sisi tuliokwisha kuipokea neema hiyo tunapaswa kudumu katika kuitendea kazi hiyo neema, yaani kukataa ubaya, kuzikataa tamaa mbaya za dunia, tuishi maisha ya kiasi, haki na utauwa, na kuwa na juhudi katika matendo mema. Tito 2:11 hadi 14. Amina. Mungu awabariki.